Pengine nikianza kando yangu hapa karibu dadangu.
Nashukuru sana. Asante sana kwa kutukaribisha kwenye studio siku ya leo ya Alhamisi. Kwa majina yangu kamili naitwa Yvonne Kidili. I'm the secretary St. Dominic Savio MNP, Meru National Polytechnic. Nafurahi kuungana nami na nyinyi siku ya leo ambapo tutakuwa tunataka kujua more about the church and the choir and how we do it, how we operate everything. I hope mtaungana na sisi na karibuni sana watazamaji. Asante.
Ndugu yangu.
Nami kwa majina naitwa Leonard Muli, mimi ndio director wa kwaya ya YCS Meru National Polytechnic. Natumaini tutakwenda kuwa na kipindi safi kabisa, tujue mambo zaidi kuhusiana na kwaya yetu, ile mpango iko, ile mambo kwaya inasaidia katika kujenga imani na pia inasaidia vipi kwenye kuinua shule. Asanteni sana.
Shukran sana mlivyosikia kutoka kwa wageni wetu, na basi tutaanza tu kwa haraka bila kupoteza muda. Kwanza kabisa kutokana na Biblia inavyosema kutoka Zaburi 50 mstari wa 6 inasema kwamba kila aliye na pumzi na msifu Bwana. Basi tutaweza kujua kutokana na neno la kutokana na andiko tutaweza kujua ni vipi, ni kwa njia gani muziki pia inaweza kutusaidia kujenga jamii na pia kuinua wa vijana. Kwanza kabisa tutajifunza mengi na kumbuka kweli kama ni siku ya Alhamisi, hashtag MNP Thursday Shows, hashtag Sauti ya Imani, tujumuike na tuburudike pamoja. Nitaanza na Leonard.
Yes.
Tuna concert kubwa sana ambayo inakuja tarehe 28. Wengi it's all over. It's all over. Mimi nikitembea MNP Catholic Choir, it's all over.
Yes.
And ndo maana leo we have invited you here so that we can talk and know more about it, na pia wale ambao wako nje pia waweze kujua hii concert inahusiana na nini. Na nitaanza na wewe. What's all about this concert?
Asante sana Bwana Vincent, host wetu. So kuhusiana na ile concert, tuna nyimbo zetu ambazo tumerekodi kutoka kitambo, tuna nyimbo 8. Hivyo tukaona itakuwa vyema zaidi tukizirelease kwa kupitia hii kitu inaitwa concert. Ambapo hiyo siku tumepanga kuinvite choirs mbalimbali, ikiwemo kwaya yetu ndio itakuwa host, choirs mbalimbali kutoka hii area za kanisa mbalimbali wakuje kutuburudisha hiyo siku kwa kupitia kuingia kwa tickets. Hiyo siku watu wataingia na tickets.
Ndio. Oh, there are some tickets ambao wataingia nayo.
Tutaingia na tickets hiyo siku ndo pia tuweze kurudisha ile bidii ambayo tumeweka, ndio. Tutakuwa na tickets za regular tickets ambayo itaenda kwa shilingi 300.
Ndio.
Tutakuwa na VIP ambayo ni 1000, VVIP kwa wadosi kama nyinyi.
Mimi nadhani yangu nadhani iko hapo.
Yako iko hiyo VVIP ambayo ni 2000.
Tafadhali jaribu nisikose tiketi.
Hawezi kosa. Yako tumeweka hapo special. Kwa hiyo hiyo siku tumepanga kabisa, tutakuwa tunaburudishwa na hizo kwaya tofauti tofauti kama vile nimesema.
Ndivyo.
Tumeinvite pia kwaya za zile institutions zingine, universities, pia hizo kwaya za YCS za huko wakuje kuburudika na sisi hiyo siku.
Ndivyo.
Pia hiyo siku tume invite ama tumekaribisha msanii mkubwa ambaye ni popular kwa hii sekta ya muziki wa Kikatoliki.
Nimeweza kumuona.
Umemwona kwa poster, ambaye anaitwa Lawrence Kameja. Atakuwa na perform ile siku.
Oh, Lawrence Kameja atakuwa anaungana nanyi?
Atakuwa anaungana na sisi huku shuleni hiyo siku. Venue ya concert itakuwa hapa shule kwetu kuanzia saa 8.
Saa 8.
Saa 8, 2 PM.
Narudi kwako Yvonne. Unajua mimi wengi wanaweza jiuliza hii YCS, YCS, what's all about YCS? Manake unaweza kuwa unatembea humu shuleni lakini kuna yule ambaye anasikia hii YCS for the first time.
Kwa ufupi tuambie tu ni nini maana ya hii YCS kwa jumla.
Okay, asante sana Bwana Vincent. So when we talk about YCS, there is YCS and YCA, that is Young Christian Association or Young Christian Society.
Oh. So kuna YCA na pia kuna YCS na kuna YCA.
So this is a lakini yote
Yote ni moja.
ni moja. So with the YCS, this is a small Christian society.
Okay.
The Catholic believers, Catholic youths, mostly in schools, in institutions. Kwa sababu uko nje majumbani, uko ushago tuseme hivyo, haitwi YCS au ni Christians. So ni YCS juu tuko shule, maybe mahali watu wanapatana.
Okay.
So a group of youths that grow together to strengthen their faith, Catholic believers, maybe to grow spiritually, maybe. Ukianza mkiwa mdogo, at least unakuwa ukijua mambo na kanisa, and how we do it in a different way from the other movements, maybe tuseme SDA or Muslims.
True, true. Yeah.
In how we do it, maybe in our service so much different from the others as we start there.
Okay. Yeah.
Kuna watu sema Catholic wanapenda wakiomba ni kusimama, kuketi, kusimama. That's how we do it and we are more comfortable with it.
I do love the way you conduct yourselves.
Yeah.
Hata vile mnaandaa maombi. Ninapopita hapo nje masaa ya jioni hapo, unajua mi lazima nipite pite hapo. Naona vile nyimbo zenyu, vile mnajipanga maombi. Kuna there is this uniqueness in Catholic. Hii ya kwanza na hii
Yeah. Sign of cross.
sign of cross hiyo. Pia ningeweza tu kuuliza tu kwa ufupi, pengine pia swali tu ya kawaida. YCA ama YCS, manake nimeona sare zenyu, nimeona imeandikwa Dominic, St. Dominic. Kuna kanisa ambao kutoka nje ambao pia mmeungana nao ama mko chini yao?
Andika. Okay. As for us, the YCS imeshafanywa chaplaincy kutoka cathedral.
Okay.
That's the main church maybe. So sisi wenyewe tumetoka kwa hiyo cathedral, tumetolewa kwa hiyo kanisa. Sasa hiyo ndio iko juu yetu, sasa ndo tuko chini yao.
Okay.
That's ili after iliformiwa chaplaincy, before tulikuwa tunaitwa St. Cecilia, but after tumewekwa chaplaincy ndo ikachange ikakuwa St. Dominic Savio. Yeah.
Okay. So hapa shuleni, so mko under the main church ambayo inatoka kwa the cathedral.
Yeah, that's why you find every Sundays we have service. Ingekuwa sasa hatuko under cathedral, hatungekuwa na kanisa.
Okay.
Ingekuwa Sunday kila mtu anaenda kutafuta place yenye anaenda. That's why you find every Sunday we have a priest coming from cathedral.
Oh, actually nilikuwa nataka kuuliza hiyo kwamba pia mnaalika the priest, fathers, manake pia naona sisters wako humu ndani.
Yeah. Wanatembea. Our chaplain ametoka cathedral.
Okay.
Yeah.
Vile mmeweza kusikia kutoka kwa wageni wetu, watazamaji, tuna mengi ambayo tumewapangia na hii ni kubwa. Manake tutajifundisha kutoka kwa muziki na wanakwaya hawa, vile tutajua nafasi ya vijana kutoka kwa jamii, kutokana na kwaya, na pia tutaweza kujua vile wamejiandaa kuhusiana na concert. Basi ungana nami tuzidi kujumuika na tuburudike na pia tupate baraka. Narudi kwako Leonard. Kwa ufupi tu, baadhi ya nyimbo ambazo mmetupangia kuhusiana na hii concert.
Kwa jumla tuko na nyimbo 8 ambazo tulirekodi na pia tukashoot ama tukatoa video. Tukianza na wimbo wa Twaomba Baraka ambayo ndio main song, ambayo ndio itakuwa pale title ya album, Twaomba Baraka.
Ndio.
Tukienda kwa wimbo wa upendo ambapo tunaomba upendo wa Mungu. Tukienda kwa wimbo mwingine ambao ni ukombozi, ambao ni wa Christmas ama kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Kuna wimbo mwingine ambao unaitwa Mungu usiyeshindwa. Hii inaonyesha ile maajabu ya Mungu ama ni nguvu za Mungu.
Okay, yeah. Ndivyo.
Tuko na wimbo tunaita Imani Yako. Hii ni wimbo ambao inakuboost kiimani na kuongezea pia imani.
Ndivyo.
Tuko na wimbo mwingine ambao tunauita Niongoze Bwana.
Mhm.
Niongoze Bwana nayo ni ya kuomba mwongozo wa Bwana, kuomba kuongoza, tuseme tu kuongozwa.
Mhm.
Tuko na wimbo kuongozwa hizo sasa.
Yani vile unaweza ongozwa tu na imani unapoimba. Mhm. Ndivyo.
Alafu tuna wimbo wa mwisho ambao tunauita ni kushukuru Yesu ama na kushukuru Yesu.
Ndivyo.
Pia tuna wimbo mwingine ambao tunaitwa Wote Wakajazwa na Roho Mtakatifu, ambao ni wa kuonyesha ile siku ya Pentecost nini kilifanyika.
Mhm. Oh, okay.
Vile Roho Mtakatifu aliwashukia kwa kupitia njia ndimi za moto.
Ndivyo.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa jumla ni nyimbo 8 ambayo kila nyimbo iko na theme yake. Kila nyimbo kuna ile inaongelelea.
Mm.
Nadhani pia tutaiongelelea zaidi kuhusu hizo nyimbo.
Sana. Na kutokana na mada yetu hapo awali, the power of music. Naona kuna different songs, different titles ambao pia they attract people so much.
Yes.
Like kama ukombozi kwa Bwana. Yani tunakumbuka pia vile Yesu Kristo alitufia msalabani. Sasa sisi kama Wakristo tunapataje wokovu wake kupitia neno la Mungu.
La Mungu.
Na ningependa tu kuuliza tu maybe tu kwa faida ya watazamaji, mmejiandaa vipi? Manake niliona hapo awali umesema concert itakuwa hapa shuleni.
Itakuwa hapa shuleni.
Na unajua shuleni kuna mambo mingi. Kelele,
Kelele.
watu wanafanya vitu tofauti, tofauti. Pia siku ya weekend, kama itakuwa ni weekend, pia kujua kumbe pia kuna wale ambao watakuwa na watch game hapa shuleni. So, mahali ya mmejiandaa vipi?
Tumejiandaa vizuri kwa mambo na venue.
Mhm.
Venue ambayo hatutakuwa na usumbufu kutoka nje, ambayo ni ile school hall kule chini.
Okay. Oh.
Kuhusiana na mambo ya practice pia, tumefanya practice ya kutosha kwa sasa.
Mm. Mm.
Practice ya hizi nyimbo watu wanazijua vizuri. Tumeandaa nyimbo ambazo ni za kusisimua, kuchangamsha pia watu. Nyimbo zipo.
Na pengine tu pia kwa faida ya watazamaji, naona mmevaa sare vile nilivyouliza Yvonne pale awali, mmevaa sare ambazo zinafanana. Na sare hizi si tu kuvalia but ina ishara hapo nje. Tafadhali unaweza tu elezea tu historia tu kidogo tu ya ili kwaya.
Historia kidogo ya hili kwaya. Hii kwaya imekuwepo tangia kitambo.
Mm.
Ile ilianza officially ni baada ya kupewa ile chaplaincy na the cathedral ambayo ilikuwa mwaka wa 2021, 2021.
Mhm. Okay. Ndivyo. Ndivyo.
So hapo ndo kwaya ilianzia officially ikapewa jina Saint Cecilia. Mwanzoni ilikuwa Saint Cecilia, lakini ikafika mahali chaplaincy pia ikachange jina ikaitwa Saint Dominic Savio.
Mm.
So hiyo kwa sasa jina ni Saint Dominic Savio.
Oh, okay.
Hata ukiangalia sare zetu ziko na hiyo logo yake.
Mm. Na pengine Yvonne, umeweza kusikia vile Leonard ameongea hapo. Unajua sisi kama vijana, unajua vijana kwa sasa vijana wanatumika sana. Vijana wana nafasi gani katika YCS?
Asante sana Bwana Vincent.
Mm.
Tukianza na vijana, bila Christians ama bila sisi wenyewe, kanisa haitakuwa.
Ndivyo. Ndivyo. Kwa kweli, kwa kweli.
Haitakuwa. Sisi ni kama sisi ndio kipaumbele katika kanisa.
Mhm. Ndivyo kabisa.
Tukiingia kwa vijana, they play a very big part in church.
True, true.
As we talk of service or any celebration, actually unapata hadi walimu wengine, our lecturers, wako na some events, maybe anniversaries or maybe weddings or something like graduations, wanatu invite sisi kama kanisa ama kama choir certain group, tunaenda kuwasaidia kwa kuimba.
Mm. Ndivyo. Mm. So there is time that okay, tofauti na kwa katika kwa classes, because classes pia ni mingi, na sisi kama wanafunzi, nyinyi kama wanafunzi pia lazima mu attend classes.
Sana.
So pia unapata like kuna wengine mko nao kwa kwaya lakini kidogo wanakuwa busy sometimes, magonjwa pia unajua huwezi zuia.
Ukweli.
Huwa mnapanga aje hizi kwaya wakati wa trainings, hata kukusanya watu pamoja?
Asante sana. Tukianza kwa kupanga maybe tuseme training ya choir. First of all, we consider the classes. Lazima to attend classes.
True.
That's the main goal here. Tumekuja classes. So, tukisema kama siku ya jana, Wednesday, tunaamua from 5:30 tunakuwa na maombi.
Ndivyo.
Actually tunakuwa na maombi from Monday to Friday. Every day is from 5:30. So tukianza na jana, siku ya jana, after 5:30 maombi tunapeleka maybe hadi 6 ama 6:30.
Ndivyo.
Ukweli ni kwamba kutoka hiyo 6:30 hakukuangi na classes. Hakunanga classes. So after hapo tunapanga, tunapatana kwaya hiyo wakati. Hatuwezi panga mchana kama saa 5, saa 6, huo ni wakati wa classes maybe. So masaa ya jioni tunapatana for the practice na walimu wetu. Tunakuwa na walimu wetu wenye wanatufunza. So unapata kila mtu ako available. Maybe kama mtu ako mgonjwa, apology tunakubali. But next time at least you follow up kitu tumefanya.
Ndivyo.
Ndio.
Mtazamaji, unavyozidi tunazidi kuwa pamoja, tunazidi kupata mazungumzo kutoka kwa wageni wetu ambao ni the representatives wa choir. Zidi kutuma maoni, zidi kutuma maswali, na pia vile zidi kuchangia pale katika mtandao. Kumbuka ni hashtag ni MNP TV, hashtag ni MNP Thursday Shows, hashtag ni Sauti ya Imani. Bwana Leonard, baada ya the formation vile mlianza mpaka imefika mpaka mahali mmeitwa St.
Yeah.
Dominic, hadi kwa sasa kwaya imekuwa kubwa. Catholic choir shuleni imekuwa sasa is very wide. Unajua Catholic is not a small denomination, ni kubwa sana.
Yes.
So hadi kwa sasa mahali mmefika, unajua kuna changamoto mingi ambayo mnapitia hadi vile mnapanga saa hii concert. So maybe tu kwa swali tu ya kwa haraka tu, zile changamoto ambazo mmepitia pia kwa kuandaa hii concert.
Kwa zile changamoto zipo mingi kwa group yoyote ambayo iko na plans ama iko na vitu inapanga. Changamoto kwanza moja inatokea ya finances, financial stability.
Okay.
Unakuta ya kwamba hapa sisi wote tuko comrades. Sasa inakuwa ngumu sana wakati tunahitaji funds.
Ndivyo. Ni ukweli, ukweli, ukweli. Manake mmoja atasema hiyo 50 bob yenyewe imenitosha kununua unga.
Hiyo mia ngapi mnatuitisha?
Ndio kweli.
Unakuta ile kitu tumeplan inakuwa ni, yani tunahitaji hela mingi, fedha mingi sana.
Oh, true, true.
For example tunaweza kuwa tunahitaji hata 100K ya kurekodi hizi ngoma, ama pia za kuinvite nani nani, za kufanya kitu fulani hivi.
Yeah.
Kwanza tukikaribia hapo kwa concert, unapata sasa fedha ni changamoto kubwa sana.
Yeah, true, kweli, kweli.
Changamoto ingine ambayo tunapata ni wakati tunafanya mazoezi, unapata unakuta wengine wako kind of busy.
Yeah, true.
Kind of busy, wengine wako na shughuli shughuli hivyo hivyo. Na pia changamoto ingine unakuta watu wale wanakwaya ambao una train sana sana wanamaliza, tuseme for example, huu umetrain hii semester, next semester anakuwa ameenda attachment.
True.
Sasa unaona sasa
Hakika, unachanganyikiwa.
sasa umeanza tena zero kutrain mwingine. Sasa pia inakuwa changamoto hii mambo ya attachment ni nini after two semesters pia inakuwa changamoto.
Kwa kweli. Manake pia semester mpya inaingia wanafunzi wapya na wale wengine maybe wameenda pia attachment.
Sasa wameenda attachment.
So kubalance sauti na umeshazoea wale, ni changamoto yenyewe.
Ni changamoto kubwa sana.
Pengine Yvonne, najua ndani ya YCS changamoto si haba. Changamoto si haba.
Ndio.
Najua kuna baadhi ya vile yale unayepitia wewe kama secretary. Kuna yale pia mnapitia pitia pale ndani hadi kanisa ikue na mpangilio. Baadhi tu ya changamoto.
Ya kwanza pia wakati, time, due to
Timing ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana sisi kama vijana, especially sisi kama vijana.
tunajaribu kwa sababu ya school activities maybe. Hiyo kwanza imekuwa changamoto sana. Ili unahitaji watu, kama unapata wakati tunaenda maybe prayer day, lazima tutatoka tuende place kama Machakos, tuende kama Nairobi.
True.
Unahitaji watu.
Actually I was supposed, nilikuwa karibu kuuliza hiyo. Pia mnatoka nje?
Tunatoka, tunakuwa na charity works, tunaenda kusaidia wenzetu, like our brothers and sisters who are people with disabilities.
Okay.
Tunaenda kuwaona, kuwasaidia kazi, kuwapelekea vitu mingi mingi kama shopping, nini nini hiyo, na ile kuinteract, at least they feel wako na wenzao.
Ndivyo.
Tunaenda rallies, ile kwenda kuinteract na the other institutions, kuinteract, having one mass, growing together, tunajuana, kitu kama hiyo. Then prayer days, we plan, tunaenda prayer days kama shrines. Ile unaamua nataka kwenda kupanda mlima fulani, at least nipeleke maombi huko.
Na pengine leo narudi tena kwako. Concert nao imejulikana na ni kubwa.
Kubwa sana.
Hata mimi mwenyewe na nimeketi hapa naingoja kwa hamu na gamu. Na nadhani vile ulisema tikiti yangu.
Tiketi yako ipo VVIP.
Jamaa najua iko hapo ndani. VVIP.
Yeah, VVIP.
Imekuwa kubwa na it's all over. Saa hii shule mzima, hata vile natembea hapo nje, it's all over. Na iko karibu.
Iko karibu sana.
Najua iko karibu kabisa. Kila mtu anaingojea. Nyinyi kama YCA, ni vipi mmejipanga kwa hiyo?
Mipango iko kabambe. Kwanza ni kufanya mazoezi. Najua tukiongelea concert ni all about kuburudisha watu, kuburudisha wale audience watakuwa pale.
True.
So kitu ya kwanza tumefanya mipango vizuri ni mazoezi pale kwa kwaya. Tumeweka mipangilio, tunapatana choir practice pale Wednesday, Thursday na Saturday. Baada ya hizo evening prayers venye amesema, tunapatana for at least 2 hours.
Or 2 hours.
Tunafanya mazoezi ya kutosha, ndio ile siku tuweze kuburudisha watu kabisa. Watu wale audience watakuwa wamefika, wafurahie kabisa, waone pia tiketi zao hazijaenda bure.
Pengine ninaweza kuuliza kutokana na hayo, is there specific days zenye mmeweka za training or it's just a daily practice?
Yes. It's not a daily practice. Tumeweka specific days ambayo ni Wednesday, Thursday na Saturday. Tunafanya practice ya zoezi ya kutosha kabisa kwa ajili ya ile siku.
Pengine Yvonne, kwa vile umetaja hapo kuna charity events, kuna kutoka wanaitanga church mission kwenda nje, ama wengine wanaita Sabbath outreach. Kutokana na hayo, inajua kuna vile umuhimu ndani yake. Ni umuhimu gani ambao mnapata nyinyi kama YCA, ama ni umuhimu gani ambao mnatangaza pale nje, wale ambao wanatazama waweze kujua kutokana na the charity works, mission outreach, yeah.
Okay, asante sana. Firstly, huwa tunaambiwa charity begins at home.
True.
Yeah. So, tukiamua ni kwenda for charity work, si ni ile kusaidia wenzetu. Tunajua kuna wenye hawajiwezi. That's why walipelekwa in a certain children's home.
True.
So tunaenda children's home kuwasaidia to show the love that we have for them. At least they don't feel they are lonely.
True.
So that we may create a good bond between us and them. And as we go for the prayers, first thing, we need to strengthen our faith.
True, true, true.
We grow spiritually. At least ukigrow unajua, why am I growing? Why am I knowing God? Why am I praying? The aim of your prayer maybe. And to know more about God. Ukitaka kujua more about God, firstly start with yourself.
True.
Anza na we mwenyewe and the way you treat other people. Mi sitajitreat vibaya na ni expect mwenzangu hapa pia nimembeba aje.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kama ni kusaidia, nafaa kusaidia na roho moja. Nikiamua tu ni kusaidia kumpea, maybe ameniomba something, I have to give it with one heart.
True.
Hakuna ile ati nimempea lakini bado nasikia mbona nimempea, I have to. Nikiongelelea wenzangu, they have to talk back about me.
True, yeah.
So I have to start with myself, maybe tusaidie wenzetu. We may have unity, love among ourselves maybe. Na hiyo ndio maana tuko pamoja. We work as a team, that's why tumefika mahali tumefika.
The love that we show, kuenda huko, how we interact with people, how we talk with other people, that's all about what we like. Ndio.
Pengine kwa jumla, kwa sababu ya muda manake tunaenda break. Pengine ningeweza kukuuliza Leonard, maybe tu jambo la mwisho kwa wale wanatazama kipindi hii kuhusiana na concert.
Naam, asante sana.
Na umetupangia vipi leo?
Kama vile tumesema siku yaja na imekaribia sana. Ni tarehe 28 mwezi huu.
Ndivyo.
Mambo tumepanga kabisa, tunaomba upate tiketi yako. Posta zitakuwa kila mahali kabla ya leo jioni. Pate tiketi yako kupitia kwa tila ambayo ni 6059583. Hapo ndo utaweza kununua tiketi yako. Ukuje tuburudike pamoja. Kwa kipindi ambacho tutakuwa nacho leo, tumepanga kuwatumbuiza na nyimbo kati mojawapo ya hizi zenye tumerekodi na kushoot ambazo ni 4.
Ndivyo. Ndivyo.
Ambayo nitaomba baraka, upendo, ukombozi na Mungu asiyeshindwa. Tutakuwa tunaziimba hapa live.
Ndivyo.
Tuwaonyeshe ni nini ambacho tumeandaa kwa sababu ya hiyo siku.
So watazamaji wa expect big, big, big.
Wa expect kuburudishwa tu sasa hivi.
Ndivyo. Shukran sana mtazamaji. Basi tutaweza kupata mapumziko kidogo na usikae mbali, manake sasa kwaya nzima ya MNP Catholic Choir wako ndani hapa, kikundi kizima wako hapa, manake usikae mbali, manake ndani ya Sauti ya Imani tunazidi kupata burudani na kukuza imani yetu kwa vile tunajenga jamii, na mojawapo ya jamii yenyewe tunamo nao hapa ndani ambao ni MNP Catholic Choir. Basi usikae mbali, acha tupate break kidogo.